Huwezi kusimama kazi kwa sababu hujalipa, kwa sababu serikali imegarantii kulipa. Kila kampuni ambayo inatakiwa kufanya kazi iwe kwanza yenyewe inajiweza, na mlipopeleka bank statement tulijiridhisha kwamba nyie mna uwezo wa kujenga. Spidi ndogo, hata wananchi wamelalamika. Jana nilikuwa pale Kakonko na mheshimiwa mbunge ni shahidi. Moja kati ya malalamiko ya mabango yaliyoleta wananchi, mjenzi haleti matumaini. Halafu mjenzi mwenyewe ni Nyanza Roadways, mjenzi ambaye tunamjua na ni mjenzi wa ndani chini ya private sector. Private sector siku zote inalaumu serikali kwamba hatuwapi consideration, lakini sisi tumeshaeleza concern yetu kwamba tukiwapa makampuni ya ndani, labda kwa sababu wako nyumbani wamerelax. Yeah. Yani issue ni hiyo kwamba makampuni ya ndani tukiwapa kazi mna relax kwa sababu mko nyumbani, lakini wakati wote kwenye competition makampuni ya nje kwa sababu ya competition wenzetu wamejipanga vizuri, sisi ndani hatujajipanga vizuri. Tunapotoa kazi hizi sehemu kubwa unakuta makampuni ya nje ndio yanaingia hapa, sisi wenyewe tunalalamika tukiwa hatuko committed, haturidhiki. Badilisheni mwenendo, mbadilike. Sawa? Consultant, simamia bana. Na wewe tuambie weakness yao.
Tulijipanga kwamba tumalize kwanza kutoka upande wa Kagera Region, kutoka pale mpakani mpaka Nyakanazi. Kwa sasa hivi Nyakanazi kuna timu moja ambayo wanajenga wanakuja huku, alafu pia kuna na timu ya lami ambayo inaenda Nyakanazi. Tukienda kule mbele, wako kule pia mbele, kazi inaendelea. Tukimaliza kule, tutaanza tena kwa upande wa Kigoma. Ratiba ndo iko hivyo.
Sikiliza.